Nianze na hili swala la mimba, na niseme linasikitisha, linahuzunisha, lakini linafedhehesha. Na kwa nini nasema hivyo? Kama mtoto wa darasa la 3 anakwenda kupata ujauzito, ina maana sisi sio wanadamu bali ni wanyama, na hata wanyama hawafanyi hivyo. Mtoto anapokabidhiwa shuleni ni kwamba tumewaamini wale tunaowakabidhi watoto, lakini tunaambiwa kwamba wengine wanaotia mimba hizi ni walimu. Sasa inakuwaje mwalimu anakwenda, maana yule ni mtoto wake, akikabidhiwa sina maana amekabidhiwa mtoto wake, amlee kama mtoto wake. Sasa inakuwaje mwalimu anakwenda kumtia mimba mtoto wake? Huyu mtoto angekuwa wa kwake yeye mwenyewe wa kumzaa, angelimkabidhi watu wakamtia mimba? Kwa hiyo kuna shida ndugu zangu, hapo kuna shida, na tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja. Na ili tuweze kupambana na hili ndugu zanguni, ina maana hapa tufanye kazi kwa pamoja. Hii sio vita ya mtu mmoja. Hii sio vita ya walimu peke yao, sio vita ya serikali kuu DC na ofisi yake peke yao, wala sio vita ya mkurugenzi na ofisi yake peke yake. Hii ni vita yetu sote. Tukilichukua kwa namna hiyo, tunaweza tukashinda vita hiyo. Ni fedhea kubwa sana. Hivi kama sisi tungekuwa tumepelekwa kwenye hali kama hiyo, tungefika hapa? Mimi na watoto wa kike wengine sijui wako wapi. Mimi nimesimama peke yangu, yule pale mwingine wa kike na wengine wako. Kama sisi tungeachiwa na sisi miaka 13, miaka 19 tumetiwa mimba, tungefika hapa? Tusingefika hapa. Lakini sisi wazazi wetu walitutendea haki na jamii iliyotuzunguka ilitutendea haki, na ndio maana leo tumefika hapa. Basi na sisi tutende haki kwa watoto hawa ili na wenyewe watimize ndoto zao. Tunawakatisha mapema mno. Tunawakatisha mapema mno. Haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu atatuhukumu kwa hili kama hatutachukua hatua. Mtakumbuka kwamba mwezi wa 2 mwaka huu tumeanzisha kampeni katika mkoa wa Lindi, si ndio? Tunasema tumsaidie akue, asome, mimba baadaye. Na lengo letu ni kwamba huyu mtoto tunamtaka anapoanza chekechea mpaka afike chuo kikuu, upeo ule wa mwisho wa elimu, alafu mimba zitafata huko baadaye. Na inawezekana tukawasaidia watoto wao. Labda tu hatufahamu au hatuoni umuhimu wa watoto hawa kusoma, lakini kama tunaona umuhimu wa watoto wao kusoma, tutawasaidia na itatuuma na tutachukua hatua madhubuti.